Ni kura tu, lakini na imani mimi ni bingwa. Oh, yani hiyo naijua kabisa mimi ni bingwa, sema kura tu mashabiki zangu kidogo wamenidropisha kwa sababu hapa Nchongo ulikuwa unaangaliwa kura. Sasa kura kanizidi kidogo, unajua ile, lakini sio kesi, lakini mpango wa Mungu na riziki ya Mungu. Mungu ndo anapanga hii riziki, unajua.
Unahisi jamaa akakupiga sehemu gani?
Kakuzidi wapi?
Unajua hizi ni vitu vipo ya kamati, unajua ile ujanja ujanja haukosekani, si unajua. Afu mimi nilikuwa ndani, unajua zile ya hicho.
Sawa, wengi walitegemea HARMORAPA kuwa mshindi. Hebu ungepata nafasi ya kuwa mshindi, ungekuwa unazungumza kwa staili gani sasa hivi?
Style kama hiyo ambayo nazungumza, unajua sasa nazungumza kwa vibe, pia ningeendelea kuzungumza kwa vibe kwa sababu najijua mimi ni mshindi na mimi ni bingwa. Hiyo kitu ambacho niseme yani kwamba hicho ambacho amepata yeye, mimi sijakipata kwa muda huu, lakini mimi ni zaidi ya hicho kitu, unajua.
Sawa, nafasi ya mkali wenu kwenye maisha yako na mimi umeizungumza mbele ya watu pale na watu wamekuwa na furaha sana kuona kwamba una respect mkali wenu pia kuwa mmoja kati ya watu ambao wanakuhifadhi hapa mjini.
Ni kwanza ni mwana ambaye ana love na mimi, yani toka ameanza kunijua alinitafuta, unajua, kwa mara ya kwanza. Hakuwa karibu, lakini alinitafuta kwa mara ya kwanza na nini. So ni mtu ambaye ana love sana na urafiki wetu umeanza toka 2018 tukafanya mpaka nyimbo mimi na yeye. Kwa hiyo kaanzia hapo mpaka kesho. Kwa hiyo kuna jambo langu anakuwa mstari wa mbele kunisupport.
Umeona DJ Ziota hapa, alikuwa kuna plani zilikuwepo za yeye kuwepo hapa?
Mimi nilikuwa niko nje, niko ndani, tumekaa miezi miwili na siku kama 15 au kama siku 75 hivi au 77.
No, miezi 2 na wiki 3 au?
Ehe. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tuna mawasiliano ya mtu yote huku nje. Kwa hiyo mimi kwa sijui kama surprise kumuona hapa sikutegemea wala nini.
Neno lolote kwake kwa sababu anaonekana kama bado anahitaji nafasi kwako, kama hivi anakuja hujamwalika na nini.
Ni hivyo tu kwa sababu yani kwamba ni love tu, kwamba love alionao na upendo ambaye ananionyesha, so mimi nashukuru Mungu kwa sababu sio kila mtu ambaye
Anakusupport.
au mtu anakuwa anakupenda, unajua zile. Ya hivyo.
Naona umeongozana na dada hapa. Hem, tuambie mna ushikaji kiasi gani na ni mtu gani kwako sasa usiku huu?
Huyu kwanza kitu ambacho kwanza tulikuwa washiriki wote wa bingwa, kitu ambacho hapo ukijui. Na imani pia unakijua. So tulikuwa washiriki wa bingwa na yeye alifanikiwa kufika ile top 9 ile, unajua ile. So, naam. Alifanikiwa kufika ile top 9, kwa hiyo afu ndani alikuwa ni best friend, hamna msichana yote ambaye alikuwa ni best friend kama huyu, unaona eh? Hivyo yani anampenda na ananipenda, so hicho ndio kitu ambacho baba wakijua yani.
HARMORAPA hajashinda, una nini cha kumwambia?
Yeye ni bingwa bado. Nampenda na nje mapokezi yake ni makubwa sana sana sana, kuna vitu vingi sana nje. Kwa hiyo hajashinda hapa, lakini kuna nafasi kubwa zaidi huko nje.
Namna ambavyo mashabiki walikuwa wakishabikia pale ndani, unahisi alikuwa ana deserve moja kwa moja kuipata hii zawadi ya leo?
Siku zote anasemaga nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo inawezekana ikawa hii sio riziki yake, lakini ana riziki yake.